Wamiliki wa mabasi nchini TABOA wanatarajia kuanza kutumia tiketi za kielektroniki kuanzia juma lijalo, huku kukiwa na mitazamo tofauti juu ya matumizi ya mfumo huu mpya unaotajwa utaondoa usumbufu wanaokumbana nao abiria kutoka kwa wapiga debe. Wakizungumza na Azam News jijini Dar es Salaam kwa nyakati tofauti, wadau hao wamesema kuwa utaratibu huo utaleta tija kwa abiria, lakini wengine wameonyesha wasiwasi wao kutokana na mabasi ya abiria kukosa sifa. Jamali Hashim anaarifu.
Stendi ya mabasi yaendao mkoani Ubungo jijini Dar es Salaam. Mara nyingi ukifika katika eneo hili ni pilika pilika za watu kati ya abiria na wapiga debe. Abiria akitaka kusafiri, mpiga debe akitaka abiria huyo kusafiri katika basi ambalo anashughulika nalo. Na sasa huenda bughudha hiyo ama mvutano huo ukaisha kati ya abiria na mpiga debe kutokana na kuanza kutumika rasmi ama kutaka kutumika rasmi mfumo wa tiketi za kielektroniki, mfumo ambao utatumia simu, hali ambayo itaondoa mvutano kati ya abiria na mpiga debe.
Litatusaidia sisi maajenti kupata 10% mimi na tajiri yangu. Hilo ndio naliongelea, na wapiga debe pia watakuwa kidogo, watapungua, watu wataajiriwa, watu ina maana kwa ujumla watu watapata ajira.
Kiukweli kuna muda kama hawa ni watu wanaokuokota hivi barabarani afu wanakuleta hapa, kwa ujumla wana changamoto kidogo, kwa sababu unaweza kukutana nao barabarani wakakuchukua vizuri, ukiwagomea tu kidogo wataanza watakutukana, lakini ukifika kwa hapa wenyewe, hao wenyewe wenye mabasi wenyewe kabisa wanahakikisha tu viketi vizuri.
Mfumo wa sasa hivi bado ni mzuri sana, kwa sababu kwanza abiria anaweza kuingia ndani akaikuta basi yenyewe kuliko mfumo wa elektroniki. Huo mfumo unataka watu washinde wakae maofisini. Abiria haijui gari anayoenda kukata anakata gari gani. Unaweza kukuta kwamba anakata gari hailingani na gari aliyokuwa anaitaka.
Hayo ni mawazo ya mawakala wa mabasi pamoja na abiria. Lakini je, wamiliki wa mabasi wenyewe wanasemaje?
Walikuja wengi wakiwa wanakuja na mfumo huu, lakini serikali kwa sasa imetuhakikishia kwamba ina wazabuni wengi wanaofikia zaidi ya 8 ambao wamewaweka katika mfumo huo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kwenda kuingia kule na kila mmoja akachagua kufanya kazi na mzabuni anayemtaka.
Kiukweli ni kwamba ukienda na risiti yako ina maana kwamba tayari na umelipa nauli halali utarudishiwa. Kama gari ni mbovu utabadilishiwa gari au utarudishiwa hela yako stahiki. Tofauti na mifumo ambayo ni analogia, ni mfumo ambao ni sio rasmi ambao tunatumia wa risiti, ambapo saa nyingine utakuta unazidishiwa nauli, utakuta unauziwa ticket fake.
Kampuni ya Data Vision ambayo itahusika kwa kiasi kikubwa na utoaji wa huduma hiyo ya kielektroniki imejipangaje katika utekelezaji wa mpango huo?
Mfumo huu hauwaathiri moja kwa moja wapiga debe, wenyewe unawasaidia kuingia katika ajira rasmi, kwa maana kwamba wanaweza wakatumia teknolojia hii mahali pengine popote au kwenye kompyuta wakawakatia watu tiketi njia rasmi na fedha ikaenda kwa mmiliki kama mawakala, lakini sio kwa njia ile ya kung'ang'aniana abiria na kusababisha kiwango cha fedha ambayo ilitakiwa kumfikia mmiliki kwenda pungufu. Kwa hiyo kunaweza kukawa na utaratibu rasmi ambao wakati kama wanavyofanya M-Pesa na mawakala wao, ndivyo ambavyo huu mfumo unaruhusu watu wengine kufanya kazi hiyo hiyo.
Utaratibu huu unaonekana utakuwa mzuri sana kwa abiria, lakini changamoto kubwa ni kwa wamiliki wa mabasi, namna ya kuboresha huduma zao za usafiri ili thamani ya fedha watakaolipa abiria iendane na huduma. Mimi ni Jamali Hashim wa Azam News.